Naibu gavana wa kaunti ya Mombasa Francis Thoya amesema kwamba matatizo ya maji kufurika kwa mji wa Mombasa ni ya kujitakia, akitaja kwamba waliojenga nyumba bila mpangilio wamechangia pakubwa hali ya maji kufurika katika eneo la Nyali.
Katika mji wa Mombasa sasa hivi mahali tuna tatizo kubwa ni hapa Quickmart, Links Road, na kama mnavyojionea hali ndo hii. Maji yamekuwa hapa sasa ni wiki nzima, siku 7 zimekwisha. Watu wanakuja na malori sijui ya kubeba maji, wengine wanakuja sijui na mbinu chungu nzima. Hakuna lolote, ni urongo mtupu. Wanaobeba malori kuja kuvuta maji ni urongo, ukweli mwauona wenyewe. Hapa kumewekwa tope zito kuzuia maji yasiende, si mmeyaona wenyewe yako pale. Kuna ukuta wa mchanga umewekwa pande hiyo. Nyuma yangu upande huu kuna mjengo wa kisasa unaokuja, hospitali inajengwa. Miaka ya nyuma kulikuwa kukinyesha sehemu hii hapafuriki, na pakifurika baada ya masaa mawili matatu maji huwa yameenda. Ni wazi tunajionea hatari ya ujenzi, kujenga bila kuangalia mipangilio. So Quickmart ndo hiyo wamejenga pale. Zamani maji yalikuwa yakijaa sehemu hii yanaelekea huko, pamoja na hii inaitwa Krish Plaza. Zote hizi zilikuwa maeneo ya maji. Hapa pia ilikuwa ni maeneo ya maji. So haya matatizo ya kufurika kwa mji ni ya kujitakia, ni ya kujitakia. They are purely man-made.
Akizungumza katika eneo bunge la Nyali, naibu gavana huyo ameonya waliojenga kwenye njia ya maji kujipanga na kuweka mikakati ambayo maji hayo yatapita kuelekea mahali kunakofaa ili kuepusha athari za mafuriko katika eneo hilo.
Tumeshaongea na huyu bwana mwenye jumba hili anayejenga, na tumemwambia achukue mikakati, afungue haya maji yaingie huko. Akiwa hatafanya, sisi kama kaunti tutakuja kufungua, tuache maji yaende pale alikuwa anakwenda. The second part ni hapa pia tunakuja kuondoa hilo tope lote, maji yafuate mkondo wake. Kama ulijenga huko ndani ya njia ya maji, jipange. Manake Wakenya hiyo ndio lugha wanaelewa. Wakenya hawaelewi lugha nyingine mpaka sasa ile ukitokea maji salawama ndo zinaanza. Kwa hivyo tumejionea hali vile ilivyo. So hii ndo hali kwa sasa hivi, hizi ndo sehemu ambazo tunaona matatizo, lakini ni swala kubwa la mipangilio ya ujenzi. Kumenyesha mvua ndani ya mji na tumeona kwa sasa hatuna changamoto, manake tulikuwa tushajitayarisha nyuma. Mvua imenyesha na tumeona ni wazi kwamba pande ya mji nyingi maji, mvua ikinyesha maji yanakwenda, kwa sababu drainage system tulikuwa tayari tumeshatoa uchafu na tunaendelea kufanya hivyo katika sehemu zingine, lakini ndani ya mji hali iko nzuri kwa sababu tumeshaweka mikakati, tumetoa na timu yetu bado iko nje.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.